Bana, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Ngwale Sports HD kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kumekuwa kuna barua ambayo inaendelea kutembea katika mitandao ya kijamii ikionyesha kwamba uongozi wa klabu ya Simba umeachana na kocha mkuu Robertihno. Habari hizi mpaka sasa kutoka katika chanzo cha kuaminika ndani ya klabu ya Simba si za kweli. Uongozi wa klabu ya Simba mpaka sasa unamtambua ya kwamba Robertihno ndiye kocha mkuu, lakini pia umempa pongezi kocha huyu, lakini pia technical bench kama unavyoona hapo kwa hatua ambayo imefika timu hii. Ikumbukwe Simba Sports Club wameiondosha Power Dynamos katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba Sports Club ametinga hatua ya makundi ikiwa ni mara ya 4 mfululizo Simba anatinga hatua ya makundi. Uongozi wa Simba umempa pongezi kocha mkuu, lakini pia technical bench, lakini pia kuna maeneo ambayo Robertihno kama kocha mkuu amepewa maelekezo kwamba nini kifanyike na kurekebisha baadhi ya maeneo ili kuendana na ile kasi ya Simba. Ikumbukwe pia mashabiki wanapiga kelele sana kuhusiana na timu yao inashinda, lakini performance hairidhishi. Sasa Robertihno amepewa maelekezo maalum kutokea kwa uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, maeneo ambayo anatarajiwa kurekebisha, kufanyia marekebisho ili kuendana na kasi ya klabu hiyo. Lakini pia ikumbukwe wanajiandaa na michuano ya African Football League. Ikiwa Simba atakwenda kwa hatua hii kwa mchezo alioonyesha dhidi ya Power Dynamos, Simba Sports Club hatudhani kama wanakwenda kuweza kutinga hatua ya nusu finali kwenye malengo yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports malengo yao ni kufika hatua ya nusu finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia tarehe 20 Simba Sports Club anashuka dimbani dhidi ya Al Ahly kwenye michuano ya African Football League. Simba wanatakiwa kufanya marekebisho baadhi ya maeneo ambayo yameonekana kuwa si salama sana. Wanatakiwa kufanya marekebisho kuendana na kasi ya michuano hii ya ligi ya mabingwa, lakini pia African Football League. Usisahau kusubscribe kwa update mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. This is Ngwale Sports HD.